أن لا إله إلا الله.
Muumini ambaye atachanganyika na watu na atasubiri na maudhi yao. Katika kuchanganyika na watu kutokezea maudhi, huyu kasema hili, huyu kasema hichi, huyu kafanya hichi, lakini mazali unachanganyika nao katika mambo ya khairi, ima khairi ya kidini au khairi ya kidunia, uko pamoja nao, basi Allah, Mtume sallallahu anasema a'dhamu ajra, ana malipo makubwa sana kuliko ni muumini ambaye yule ambaye hataki kuchanganyika na watu na hataki kusubiri na maudhi yao. Na sio Uislamu kabisa. Mnapofarikiana nguvu zinatoweka.
Kadhalika katika mambo ya udhalilishaji hususan ya watoto wadogo, hili ni jambo limekatazwa katika dini yetu ya Kiislamu na lazima tukuunge mkono vile vile, na tunamshukuru Allah, alhamdulillah, tuna madrasa kubwa sana iko hapa kuanzia nasari mpaka tuko darasa form 4 sasa hivi hapa, hali kadhalika na kule Raha Leo. Alhamdulillah, tumshukuru Allah na atulinde walimu wetu, hatujapata malalamiko ya kufanya udhalilishaji wowote kwa wanafunzi, na tunaomba madarasa mengine wachukue mfano wa kwetu sisi vile vile. Kwa hivyo pia tutakuunga mkono mheshimiwa katika kulipigania suala hilo la kuondosha udhalilishaji hususan kwa watoto wadogo, wanawake na jinsia nyingine inshallah. Suala la amani unalipigia kelele kila pahala pamoja na watendaji wako, na tunaona alhamdulillah, wewe si mgeni napo Zanzibar, unapaelewa uzuri sana, ni kwenu. Awamu tunakotoka huko ilikuwa tunaendesha na mbio, lakini alhamdulillah toka kuingia wewe ni mwaka mmoja na siku chache au miezi michache, alhamdulillah tunatoka majumbani kwetu kwa amani, tunarudi kwa amani. Lazima tukupongeze na tukuunge mkono mia kwa mia mheshimiwa.
Nimekuja kuswali pamoja nanyi, na waliosema waliotangulia hapa wamesema kwamba ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa nchi kuja hapa kuswali pamoja nanyi. Mimi nasema tutaendeleza kushirikiana na waumini katika maeneo yote kwa madhehebu yote, kama ilivyosemwa kwenye hutuba kwamba tofauti zipo, lakini hazipaswi kuondoa umoja wetu kama Waislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, nimeyapokea maneno yote yaliyosemwa leo hapa, na wosia wangu kwenu nyote Waislamu, basi tuyazingatie haya yaliyozungumzwa hapa. Ombi lililotolewa la waumini wa hapa kuchangia katika maendeleo ya msikiti. Kwanza ni washukuru wale ambao tayari wameshajitolea kwa zulia na rangi nje ya msikiti, na mimi kama muumini mwenzenu, basi na mimi inshallah, kama alivyosema katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti, na mimi nitalibeba hili la ndani, lakini michango iendelee kwa sababu kuna mengine, kutakuwa kuna umeme, kuna maji, kuna usafishaji, kuna hili, kuna lile. Kwa hivyo michango isikatike, michango iendelee, lakini hili la rangi inshallah na mimi nitashirikiana nanyi. Kwa leo kufika kwangu hapa na kwa mapokezi mazuri niliyoyapata, kwa maneno mazuri yaliyosemwa juu yangu, nasema alhamdulillah. Tuendeleze ushirikiano huu inshallah, na dua zenu tunaziomba ziendelee. Jukumu tulilokuwa nalo kubwa zito linahitaji dua. Kwa hivyo ombi langu kwenu waumini nyote, tuendelee kuombeana dua. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatimiza yote yale ambayo tuliahidi ili yaweze kutimia inshallah.